Unajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya.
Guy, anyway.
Na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kwa nini unatoa pesa ya kugonganisha Wakenya? Ashindwe ama asishindwe?
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you something. We don't care.
Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa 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 mkubwa, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya.
The barking dog of Ruto.
Najaribu kuelewa hii chuki yenye inaendelea saa hii. Kuna watu wanachukia Sifuna, mnachukia sijui nani, rais mustaafu. Mnachukia watu juu wanapendwa na watu wengi kuwaliko. Mbona hizi vitu unajua sijaelewa bado. Yaani muna force. So mnataka kutuforce tuwapende. Wewe huyo mtu wako, huyo bibi yako mwenye umeoa, ni ulimforce ama alikupenda naturally? Because mi siwaelewi kabisa. But hata mfurahie, vijana wameanza kuamuka, akili imeanza kusimama vizuri, tunafikiria. Mnafaa kufurahia. Watoto wenyu wanafikiria. Juzi kitambo tulikuwa wajinga. Right now tumeshachanuka. Sasa baada ya mfurahie tumechanuka, mnakasirika. Saa hii kwanza kutumiwa tumiwa kama tissue, no, hatuja, no, tumeshatoka huko. Hatutumiki tena.
So guys, sijui kama mmeona hii video ya FAROUK KIBET akisema ati wata freeze accounts za Uhuru because Uhuru is apparently allegedly funding Sisi Ndio Sifuna rallies, yeah? And is it a coincidence or is it not a coincidence? Tena hii gari ikaonekana kwa rally ya Kitengela na watu wakasema ni ukweli basi Uhuru ana fund, kwa sababu mbona gari yenye iko na picha yake na picha ya Margaret zinaonekana kwa rally? But can't it be just a fan who is obsessed with Uhuru and decides to pimp his car? Na hata kama ni Uhuru ana fund, mi nafeel kila mtu anafundiwa na mtu, kwa sababu Sifuna mwenyewe alituambia kwa Yvonne Okwara, alituambia kwa The Explainer ati hizi rally za Linda Ground ODM haitoangi pesa. So wanatoa wapi pesa? Wanatoa wapi pesa? Anyway, inataka kuambia FAROUK KIBET, freeze. Freeze. We are here for it. We are here for anyway. Kakamega tunakuja kwa mpigo tena zaidi. Najua hiyo story one time. Naruto must go, I mean.
FAROUK KIBET amethreaten Uhuru akikosa kuacha kufund, actually in his words, Uhuru akikosa kuacha kutumia ile pesa aliiba ya Wakenya kufund watu wenye hawaagree na serikali, watafunga hiyo pesa yake yote. Why are you threatening him? Simfunge. As a matter of fact, jiteni ka mkutano, mjishike nyinyi wote juu hata nyinyi mlikuwa part of kuiba hii pesa ya Wakenya na bado mnaendelea kuiba. Mnajua aliiba, mwendeni kwake Gatundu, Ichaweri mbio, endeni mumuarrest, arraign him in court, arudishe hiyo pesa yote. Alafu pia nyinyi in the process mjishike, mjiweke ndani na mkuwe arraigned. What do you mean? Tutafunga hiyo pesa. Fungeni, mnangoja threats baridi ni za nini? You all think he's the one funding? Block his money. Shikeni hiyo pesa yote, hata yeye mumshike mumweke ndani.
FAROUK KIBET. Mmeona FAROUK KIBET huko Kakamega akiongea na machungu. Eh? FAROUK KIBET amekasirika. He's so annoyed with Edwin Sifuna and Uhuru Kenyatta. Ameongea roho yake yote. I'm like, kai. Yani mpaka anatishia Uhuru Kenyatta. Yani He's so mad with Uhuru Kenyatta. He's blaming Uhuru Kenyatta. Anasema ni Uhuru Kenyatta ndio anasponsor Linda Mwananchi, anapatia Sifuna pesa za kufanya hizi rally zote. And it might actually be true. And anasema ati Uhuru asipochunga watablock access yake yote ya pesa. They're going to block every source of funding yenye Uhuru Kenyatta ako nayo so that asikuwe able kufund Linda Mwananchi. And I'm like, why you mad, man? Why you mad? Alafu because vile waliona ile rally ilikuwa Kitengela na wanajua watakuwa Kakamega over the weekend, so wameenda huku saizi mapema on a Wednesday, wako Kakamega kujaribu kumuddy the waters. But I'm telling you, Kakamega will even have a bigger, massive rally than they have. I'm telling you, this government needs to re-evaluate their strategy, because I'm telling you, ile wave, ile wave. And you know the worst part is right now, actually his entire team iko na headache, UDA iko na headache. They do not know who to focus on. Hawajui kama focus on DCP, hawajui kama focus on Rigathi Gachagua, hawajui kama focus on Kalonzo Musyoka. Sasa amekuja Edwin Sifuna. As in, what are they going to focus on? Are they going to focus on Linda Mwananchi? Are they going to focus on one term? Are they going to focus on campaigning for themselves? Are they going to focus on the ODM nonsense? What is going to happen to them? I'm telling you, things are boiling nicely. Things are boiling beautifully.
Kitu moja inanipa confidence na hii mambo ya one term ni kwamba Cukes have never guessed. Cukes have never made a wrong calculation. Cukes mean business. When the time comes, you will see this. Hii serikali inaenda kuanguka ile mbaya mpaka Mungu atatumana malaika. Hebu nenda duniani uniangalilie hiyo ni nini imeanguka pungulu pangala. This government is going to fall, and I'm telling people, Cukes are like the ocean. Wako na low na high tides, na sahii wako kwa low tides. Ushaona ile time maji yameenda mpaka unaweza tembea ufuoni mwa bahari uende huko ndani, not knowing you are in the deepest part of the ocean. Ni vile maji yameenda, maji yakianza kurudi ndio unasema he, kumbe huku kuna kwanga deep. Bas, these guys are going to show you people wonders, them plus other Kenyans who are fed up with this government. They have never made wrong calculations.
Nimeshiba sasa. Ati hii gari ilionekana wapi? Hii gari ndio ilikuwa kiwanja ya mkutano ya Kitengela, right? Right now pana joto la kisiasa. Attention haiko penye inatakiwa kukua. So wakigwarwa in the wrong way, they pop up with things. Watu wasichore graffiti kwa matatu? Eh? Matatu zikuwe yellow ama zikuwe tu white. Vile zinatoka zikikuwa imported, zimaintain hiyo color. Z. We need something to look and laugh about. Nitembee niseme ile matri inakaa fiti. And okay basi, Sifuna is being sponsored by someone. So kila mtu ako on liberty kufanya vyovyote anavyotaka na pesa zake. Okay. Kuna mwenye anaiba mahali anaifanyia campaign na si hata masaa ya campaign. Free will. Allah.
Take a listen to FAROUK KIBET, the president's personal assistant.
Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi.
His first instincts of managing Uhuru Kenyatta is denying him money. Money that Uhuru Kenyatta does not need. But you are threatening to deny him money. If these are the people who advise the president, that is the reason he is failing. People who talk and talk, talk without knowing what they are saying, without even judging the consequences. Because you deny Uhuru Kenyatta money, you'll have to deal with political consequences that you are not ready for. Munanifurahisha jameni.
FAROUK KIBET, FAROUK Taigut Kibet, wewe si mjanja na wewe si mwerevu, na William Ruto anajaribu sana kutumia kila kitu yenye anaweza agawanyishe Wakenya, Wakenya waache kuongelelea mashida zao na matatizo zao, Waanze kuongea kabila hii dhidi ya kabila ile. Wakenya waache kuona zile mashida wanapitia na hizi mashida wameletewa na William Ruto. Wakenya waanze kupigana, Mkikuyu apige Mjaluo, Mkikuyu apige Mluya, Mkalenjin apige Mkikuyu, Mkalenjin atusi Mkamba. Sasa Wakenya wakipigana, ndio William Ruto ajitokeze ajaribu kujifanya ni kana kwamba yeye ndiye anataka taifa yenye imegawanyishwa na ukabila iunganishwe. FAROUK KIBET, mimi nakujua, wakati wa 2022 tulitembea na wewe, pickup yako ndio ilikuwanga mbele, na kila mahali tulikuwanga tunaenda gari yako ilikuwanga mbele. Hukukuwanga mtu wa mdomo, hukukuwanga mtu wa kuongea carelessly. Farouk, ulikuwa unanyamaza yenye leo hii nikikuona umejaa chuki, umejaa fitina, umejaa kiburi kwa sababu Wakenya walifanya William Ruto rais. Farouk, wewe unafaa kukuwa mtu wa mwisho kujigonga kifua kwa sababu William Ruto ni rais. Farouk, wewe unafaa kukuwa mtu wa mwisho kudharau Wakikuyu kwa sababu William Ruto ni rais. FAROUK KIBET, unafaa kukuwa mtu wa mwisho kutusi, kukejeli Wakamba na Wakikuyu na jamii zingine kwa sababu William Ruto ni rais. Farouk, wewe ni ndugu yangu mkubwa. Farouk, wewe ni kama mzee wangu, na Farouk, umri yako ni umri kubwa, mimi nimetosha kukuita baba yangu, lakini leo naweka kabila yangu kando, naweka umri yangu kando. FAROUK Taigut Kibet, nakwambia ukweli. Umesema Uhuru Muigai Kenyatta anafaa kuretire. Umesema Uhuru Muigai Kenyatta afai kuongea, alishamaliza uongozi wake akaenda. Farouk, rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, rais wa kwanza alikuwa baba ya Uhuru Kenyatta, alikuwa anaitwa Mzee Jomo Kenyatta. Farouk, kifo ya Mkikuyu, kifo ya rais Mkikuyu, kifo ya rais wa kwanza ambaye alikuwa Mkikuyu, baba ya Uhuru Muigai Kenyatta, ndio ilifanya Mkalenjin akakuwa president kwa mara ya kwanza kwa hii nchi yetu ya Kenya. Wewe Farouk, kifo ya baba ya Uhuru Kenyatta ndio ilifanya Mkalenjin Daniel Toroitich Arap Moi akakuwa president. Andika hiyo na ujue ni ukweli na iko kwa historia na haitawahi futwa. Farouk, Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa mzee Jomo Kenyatta, na kuambia ukweli, yeye ndiye amefanya William Samoei Ruto akakuwa deputy president wa kwanza wa Kenya kwa hii nchi. Mkikuyu, mtoto wa rais, ndiye amefanya William Ruto akakuwa naibu wa rais. FAROUK KIBET, Mwai Kibaki, rais wa tatu, Mkikuyu, ndio tena alifanya Mkikuyu mwenzake Uhuru Muigai Kenyatta akashikana na William Samoei Ruto, Mkalenjin. Nyinyi wa Kalenjin mkiangalia Wakikuyu mnafaa kuona Mungu yenyu. Nyinyi wa Kikalenjin mkiangalia Wakikuyu mnafaa kuona wangwana. Nyinyi wa Kalenjin mkiangalia Wakikuyu mnafaa kuona mlango na kifunguu na kifuli yenye ilifanya mkajua State House, mkaona State House kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. FAROUK KIBET, unaita Rigathi Gachagua mkabila? Shukuru Mungu. Na ukiona Rigathi Gachagua endelea kushukuru Mungu kabisa. Huyo mkabila na hiyo ukabila yake na hiyo ujinga yake yote alifanya Kirinyaga County, William Ruto alipata over 250,000 votes huko kwa kina Martha Karua, na Raila Odinga akapata 39,000 votes. Yani Rigathi Gachagua na hiyo ukabila yake na hiyo kabila yake huko Central Kenya alibishana na Uhuru Muigai Kenyatta, Mkikuyu mwenzake, akaletea William Ruto kura mingi sana kutoka Central Kenya. Leo hii Rigathi Gachagua ni mkabila. FAROUK KIBET, hata kabla William Ruto hajakuwa rais, nyinyi wa Kalenjin mulikuwa mshakaa chini mukapiga hesabu, mukakatakata hesabu na mkajua huyu Mtoto wetu akiingia hivi lazima atolewe. Na hiyo kitu muliamua wakati tulikuwa pale hivyo Karen, kwa nyumba na ofisi ya William Ruto, wakati tulikuwa tumekaa chini na kina Mudavadi na kina Wetangula na kina Alfred Mutua tukitafuta ni nani atakuwa running mate wa William Ruto. Na kwa sababu watu wengi walikuja pale wakaanza kupiga kelele na kuimba na kusema no Rigathi, no Ruto. Farouk, hiyo siku nakumbuka ulikasirika, na kama unakumbuka vizuri, ulituma Afande Madhai na ile kikosi yake walikuwa wanalinda nayo pale, wakuje wajaribu kufukuza watu nje, na tukakwambia wewe kufukuza hao watu wenye walikuwa wanasema no Rigathi, no Ruto, it is not a good idea. Na hiyo ndo siku mlikasirika, na hata kina Mudavadi walikuwa wanajua ya kwamba ile hesabu mnapigia Rigathi Gachagua ni mbaya, Ruto atashinda na atatolewa. Kwa hivyo hakutolewa kwa sababu yeye ni mkabila, alitolewa kwa sababu Wakalenjin walikuwa washaamua hawa watu hatuwezi wataka wakae karibu na mtoto wetu. Ukasema Uhuru Kenyatta ni tajiri. Si dhambi kukuwa tajiri, si dhambi kuzaliwa na tajiri, na si dhambi kukuwa mtoto wa tajiri. Laumu baba yako na laumu mama yako. Na ukisema Uhuru Kenyatta alizaliwa kwa mattress, enda ulaumu mama yako kwa nini mimba yako ilipatikana kwa msitu juu ya nyasi. Blame your mother and blame your father. Kwa nini alichagua kwenda kufanya ngono kwa msitu wakati watu wengine huko walikuwa wanafanya ngono ndani ya nyumba? Na musitake kusema ati Uhuru Kenyatta ni tajiri. Ruto alitudanganya ati sisi ni hustlers. Ruto aliambia watoto wa maskini wao ni hustlers. Ruto akasema tunaenda kutengeneza serikali ya mahustler. Gideon Moi ni hustler. Juzi akiita Gideon Moi achukue wale wengine walete wasaidie kupiga Wakikuyu, ni hustler. Kuna tajiri hii Kenya kuliko William Ruto? Saa hii kwa mabilionea na matrilionea wa dunia, William Ruto ni namba ngapi? Mbona uongelelei utajiri wa William Ruto? Unasema ati ya kwamba Waluhya wafai kufuata hiyo mkondo ya Wakikuyu. Unasahau Waluhya pia ni Bantu. Unasahau both the Kikuyus and the Luhyas ni Bantu. Chokoza makuzo wewe, chokoza macousins wewe, utakuja kujua 2027 makuzo ni kusema nini. Wacha nikuambie, wachana na Martha Karua. Martha Karua ni mwanamke na nusu, na leo Wakikuyu wanalia sana na wanasema wangejua, wangesikia Uhuru Kenyatta na wangeshikilia Raila Odinga, kwa sababu ni ukweli. Ingekuwa mapenzi ya Mungu ni Raila ashinde uchaguzi, sasa hii tunaongea FAROUK KIBET, hiyo mdomo yako ingekuwa imenyamaza. Martha Karua saa hii angekuwa rais. Toa Martha Karua kwa mdomo yako. Hata nikwambie kitu FAROUK KIBET, Justin Muturi Kenya ilimtoa kwa ofisi ni haki na ukweli, na alienda akaambia William Ruto ukweli ya kipekee, na kwa sababu William Ruto hataki ukweli, alimlazimisha akatoka kwa ofisi. Usiongee kuhusu fertilizer. Mtoto wa rais Nick Ruto, mtoto wa rais na marafiki wa rais na macartels wenye wako pale kwa Ministry of Agriculture. Na ujue hii Ministry of Agriculture Raila Odinga ashaifukuza William Ruto. Raila akiwa prime minister alifukuza William Ruto kama waziri wa agriculture kwa sababu ya wizi na utapeli. Ndio ile ofisi mlichukua mkapatia Mithika Linturi na bado mkatuma watoto wa William Ruto huko waende wafanye ukora, alafu mnaekelea Mithika Linturi. Nataka nikwambie ukweli wewe FAROUK KIBET, hawa watu wote umetaja hawatafuti utawala, hawatafuti. Hata Rigathi Gachagua hatafuti utawala, wanapigania kuboresha uongozi wa hii nchi, kwa sababu uongozi mbaya unatumiza sisi wote, na uongozi mbaya haijui Mluhya, haijui Mjaluo, haijui Mkisii, haijui Mkalenjin, haijui Mkikuyu. Nyoka ni nyoka, na mwenye itauma ni sumu, unakufa. Saa hii nyoka inaitwa William Ruto yenye sisi wote tulipatia maziwa, inatuuma, inatuua sisi wote. Musalia Mudavadi na Wetangula usituambie, ni kama unatuambia wacha nisiongee mbaya, wakule kuku na wakule ugali, wakunywe Tusker na wakunywe whisky. Na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, wewe FAROUK KIBET pamoja na William Ruto, maliza muende, ni one term. Farouk, mimi najua unanijua hata kwa kuniangalia sura. Farouk, najua unanijua. Ni one term.
Na 2027 kitu yoyote itasimama katikati yetu na William Ruto, kitu yoyote itasimama katikati yetu na kubadilisha hii uongozi wa Kenya, tutapita nayo, tutaanguka nayo. 2027 it is a revolution. Mulete cyber crime law, mulete sijui nini law. 2027 one term, one term, one term. Ruto ana haki ya Mungu, Ruto anaenda. One, Ruto must go. One term. Ruto must go. FAROUK Ruto. Our problem as a nation is one, and we are not repeating that mistake. One term. We are not repeating another mistake, and that mistake is William Samoei Ruto.